إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تبارك وتعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Ndugu zangu Waislamu, khutba iliyopita tulitaja uadui wa sheitan kwa mwanadamu na mbio anazokwenda kwa ajili ya kuwaangamiza hawa wanadamu. Tukataja mbinu anazozitumia. Mbinu ya kwanza tukataja ni sautuhu, sauti yake sheitan iliyolaaniwa fi dunya wal akhirah, wa huwa alghina, na sauti ya sheitan ni nyimbo na miziki. Ndugu zangu Waislamu, mbinu ya pili katika mbinu anazotumia sheitan kuwaangamiza wanadamu na kuwapoteza, huwa albid'u washubuhat, ni kuwatia wanadamu hawa katika mambo ya uzushi na mambo ya shubuhat. Akawapambia mambo ya uzushi, sunna wakaiona ndiyo bid'a na bid'a wakaziona ndiyo sunna, na hakulifanya hili isipokuwa shaitanur rajim, kwa ahadi aliyoichukua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila. Ndugu zangu Waislam, bid'a ni da'watu shaitan, ni katika ulinganizi wa shaitan kwa wanadamu, ni katika mbinu kubwa anayoitumia shaitan. Bali tazama alivyofanikiwa katika jambo hili, wakawa Waislamu wako mbali na mafundisho ya mtume wao sallallahu alayhi wasallam, wakawapiga vita wale wenye kuwarudisha wao katika njia ya mtume wao, bali wakaliona lile la kufuata uzushi ndiyo haki na sunna kwa wao. Ndugu zangu Waislamu, bid'a ni katika da'wa ya shaitan, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akalikataza. Faqala ta'ala: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul. Qala Mujahid rahimahullah: as-subul Hiya albid'u washubuhat. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na hakika hii ni njia yangu iliyonyooka, fattabi'uhu, amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ifuateni njia hii iliyonyooka, wala tattabi'u subul, wala musifuate vijinjia vingine. Mujahid rahimahullah akasema, as-subul hiya albid'u washubuhat, vijinjia hapa ni mambo ya uzushi na mambo ya shubha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaliweka wazi jambo hili. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا مستقيما، ثم قال: هذا سبيل الله، ثم خط خطوطا عن يمينه وعن شماله، ثم قال: هذه سبل، على كل سبيل منها شيطان يدعو إليه، ثم تلا قوله تعالى: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabainisha kwamba hivi vijinjia na hizi bid'a na shubuhat ni njia za sheitan, bali kiongozi wao ni yule adui wa wanadamu aliyechukua ahadi ya kuwaangamiza wote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadhihi subul, hivi vijinjia, ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u ilayhi, kuna shaytan anayelingania katika kila kijinjia hichi kilichokwenda kinyume na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ayyuhal mubtadi'a, fahamuni ya kwamba mumeitikia wito wa sheitan, mumekubali da'wa ya sheitan, da'wa ya adui wenu, da'wa ya adui wa baba wenu Adam alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, jambo la bid'a ni jambo la haram fil kitabi was sunnati wal ijma'. Allah subhanahu wa ta'ala amelikataza, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam akalikemea jambo hili kwamba ni jambo la haram. Wa kullu bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotofu. Na vipi lisiwe jambo hili ni upotofu wakati kiongozi wake ni sheitan, kiongozi wake ni adui wa Allah, adui wa wanadamu? Vipi isiwe bid'a ni dhalala? Wakadai kwamba kuna bid'a ambayo kwamba ni hasana, wakamfanyia i'tirad Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, yeyote atakayezusha na kuanzisha fi amrina hadha, akaleta jambo katika dini yetu hii na sheria hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halimo katika sheria ya Allah, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, atarudishiwa mwenyewe jambo hilo, wala halitakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah الشافعي المذهب قال رحمه الله تعالى: وهذا الحديث قاعدة عظيمة من قواعد الإسلام، وهو من جوامع كلمه صلى الله عليه وسلم، فإنه صريح في رد كل البدع والمخترعات.
Al-Imam an-Nawawi rahimahullah asema hii hadith ya mama Aisha radhiyallahu anha qa'idatun adhima, ni msingi mkubwa katika misingi ya dini ya Uislamu. Wa huwa min jawami'i kalimi, na ni katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaliyobeba maana kubwa ndani yake. Fa innahu sarih, kwa hakika hadithi hii ipo wazi, fi raddi kulli albid'i wal mukhtara'at, katika kurudi na kurudisha kila jambo la uzushi na mambo yaliyozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, atakayefanya bid'a ajue kwamba amejiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na amejikurubisha na sheitan adui wake, sheitanur rajim. Qala Ayyub as-Sakhtiyani rahimahullahu ta'ala, mazdada sahibu bid'atin ijtihada illa izdada min Allahi bu'da. Mazdada sahibu bid'atin ijtihada, kila mtu wa bid'a anavyozidi kufanya jihad na kujitahidi katika uzushi wake, illa izdada min Allahi bu'da, isipokuwa huzidi kujiweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Bal ndugu zangu Waislam, kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana, kama qala Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Hata wakadai kwamba kuna bid'a nzuri, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yako wazi. Rawa Muslimun fi sahihi an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhuma qala qala sallallahu alayhi wasallam, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah. Mtume sallallahu alayhi wasallam aweka wazi kwamba kila lililozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhalalatun, ni upotofu, hata wakadai kwamba ni uzuri. Vipi litakuwa zuri jambo alilolianzisha sheitan adui wa Allah subhanahu wa ta'ala? Afala ta'qilun ayuha almubtadi'a, liwe zuri alilolianzisha sheitan, liwe baya alilokuja nalo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Afala ta'qilun, mwatumia mizani gani katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala? Qala al-Hafidh rahimahullahu ta'ala, qawluhu sallallahu alayhi wasallam, kullu bid'atin dalalah, qa'idatun shar'iyyatun kulliyah, qa'ida shar'iyyatun kulliyah bimantuqiha wa mafhumiha, ni msingi wa kisheria wenye kuenea uzushi wote, bimantuqiha wa mafhumiha, kwa matamshi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na ufahamishi wake hadithi hii. Thumma qala rahimahullahu ta'ala, wa amma mantuquha fakaan yuqal hukmu kadha bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Ama mantuki yake ni kama kusemwa hukumu ya jambo fulani ni bid'a, wa kullu bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotofu. Qala rahimahullah, fala takunu min ash-shar'i, haliwezi jambo hilo kuwa katika sheria. Vipi uzushi utakuwa katika sheria? Wala yakunu ash-shar'u illa huda, wakati sheria haiwi isipokuwa ni uongofu. Ndugu zangu Waislam, kullu bid'atin dalala, upotofu yote yaliyozuliwa ni upotofu.
Wala hakuna katika bid'a yenye kumpeleka mtu katika janna ya Allah. Vipi mpeleke katika janna wakati kiongozi wao ni shaitan? Ayad'u shaitanu ila alhuda am yad'u ila aldhalal? Allah subhanahu wa ta'ala asema innama yad'u hizbah liyakunu min ashabis sa'ir. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu Waislam, bid'a ni katika mbinu anazozitumia shaitan kuweza kufanikisha ahadi yake ya kuwapoteza hawa wanadamu na kupata wafuasi watakaoingia naye katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi wa Rajab, moja katika miezi mitukufu, lakini tufahamu ya kwamba pamoja na utukufu wa mwezi huu hakuna dalili yoyote iliyohusisha kufanya ibada maalumu katika mwezi huu, si kufunga ndani yake wala kusimama siku maalumu katika mwezi huu wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, katika mwezi huu wa Rajab mubtadi'a hawakubakia nyuma katika kumfuata shaitan, wakaitikia mwito wa adui wao, wakazusha mambo ambayo kwamba ma anzala Allahu biha min sultan, wakayafanya mambo hayo wakayadhani kuwa ni mazuri yenye kupendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, lakini wakashindwa kufahamu ni ile ahadi ya shaitan kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabil. Katika mambo yaliyozuliwa katika mwezi huu wa Rajab ni watu kusherehekea usiku wa tarehe 27, wakiitakidi ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipelekwa safari yake ya kipekee, safari yenye kuthibitisha ukweli wa utume wake sallallahu alayhi wasallam, al-Isra wal Mi'raj. Wakakesha usiku wa kuamkia siku hii kwa kufanya ibadat, wakasali usiku kucha, wakaamka mchana wake wakiwa wamefunga, wakiitakidi jambo hili kwamba lilitokea tarehe hiyo ya 27 ya mwezi wa Rajab. Ndugu zangu Waislamu, al-Isra wal Mi'raj ni tukio la kweli, na yeyote atakayelikanusha yakfur wa yakhruju anil milla au wa yakhruju minal milla. Allah subhanahu wa ta'ala amelithibitisha jambo hili, ikawa ni wajib kwa kila Muislamu kuamini tukio hili kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam usriya wa urija bijasadihi wa ruhihi yaqadhatan la manama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipelekwa katika safari hii akiwa yuko macho wala sio usingizini. Lakini hili haliwajibishi kwamba tufanye ni sherehe tukawa twasherehekea siku hii aliyopelekwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nani aliyekutangulieni katika hilo? Hivi huu mwezi wa Rajab umeanza mwaka huu wa 25, haukuwa mwezi huu tangu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hivi alisherehekea Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hivi walisherehekea masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim? Hivi walisherehekea as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim? Ndugu zangu Waislam, jambo hili la al-Isra wal Mi'raj hakuna dalili yoyote sahihi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba lilitokea siku hiyo, Usiku wa kuamkia tarehe 27 ya mwezi huu wa Rajab. Walidhalik qala Abu Shama rahimahullahu ta'ala wa dhakara ba'd al-qussas anna al-Isra wal-Mi'raj kana fi Rajab wa dhalika 'inda ahli al-jarh wat-ta'dil 'ainul kadhib. Wametaja baadhi ya qussas, watu ambao kwamba dini yao ni visa imejengeka na hadithi. Wametaja watu hawa anna al-Isra wal-Mi'raj, kwamba hili tukio tukufu kana fi Rajab, lilikuwa katika mwezi huu wa Rajab. Wadhalika inda ahli al-jarh wat-ta'dil ainul kadhib. Na jambo hilo kusema kwamba Isra ilikuwa katika mwezi wa Rajab kwa ulama ujarhi wat-ta'dil ni urongo ulio wazi. Ndugu zangu Waislamu, tushikamane na yale ambayo kwamba yamekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Amir as-San'ani rahimahullahu ta'ala wa khairul umuri as-salifatu 'ala al-huda wa sharrul umuri al-muhdathatu al-bada'i'u. Wa khairul umuri as-salifatu 'ala al-huda, na bora ya mambo bora katika dini, as-salifatu 'ala al-huda, ni yale yaliyopita katika uongofu yakafuata mwenendo wa masahaba na wema waliotangulia. Wa sharrul umuri almuhdathatu albada'i'u, na mambo maovu katika hii sheria ni yale yaliyozushwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.